Nyingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota nguvu, naitwa Mikandaba. Moja kati ya taarifa za kusikitisha na kuhuzunisha ambazo zimetufikia na zilizoenea mitandaoni hivi sasa ni juu ya kifo cha mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya Motisun Group, bilionea wa Kitanzania Subhash Patel. Subhash anatajwa kuwa miongoni mwa mabilionea wachache nchini Tanzania, ambaye pia ni mfanyabiashara mkubwa anayemiliki kampuni mbalimbali na hoteli kubwa nchini. Patel anatajwa kumiliki hoteli ya Whitesands iliyopo jijini Dar es Salaam, kampuni ya Sayona Twist, kampuni za matanki ya kuhifadhia maji Simtank, ambapo kifo chake kimeibua simanzi na majonzi mengi sana. Inadaiwa amefariki dunia hii leo. Mmoja kati ya watu walioguswa na kifo cha Subhash Patel ni mfanyabiashara Mohamed Dewji maarufu kama Mo, ambaye kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika masikitiko na majonzi yake juu ya kifo cha Subhash Patel. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Mo Dewji ameandika ya kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nimehuzunishwa na taarifa ya kifo cha bwana Subhash Patel aliyekuwa mtu wa kujitoa sana kwenye masuala ya jamii na kujali watu. Natoa pole kwa ndugu jamaa na rafiki kwa namna ambavyo wameguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu amsamehe na kumjalia pepo. Ayo TV na millardayo.com, na sisi tunaungana na Watanzania wengine na hata wasiokuwa Watanzania kutoa pole kwa familia ya Subhash Patel, wakati huu tukiendelea kutafuta update zaidi kuhusu kifo chake, pengine kujua chanzo, taratibu za kifamilia zinasemaje, lakini pia kuwajuza Watanzania kile ambacho kinaendelea juu ya kifo cha mfanyabiashara huyu. Endelea kufuatilia update zaidi kupitia akaunti zetu, kupitia website yetu ya millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Naitwa Mikandaba.